Ambapo sasa hivi yuko ule kijana anauza nguo anaitwa nani? Anaitwa nani yule anauza nguo suruali bei rahisi?
Nimemsahau kidogo.
Vunja Bei, yes, Vunja Bei.
Okay, Vunja Bei.
Pale kwa chini yake basi mimi nilikuwepo pale, na alafu vile vile nikawa naongoza ile sehemu, lakini nikaongoza nikapata pia uzoefu mwingine pia, nikafunguliwa na sehemu zingine huko, naona ikachukuliwa mjengo.
Ulikuwepo pale.
Ukienda Stone Town kuna sehemu inaitwa Al Johari. Al Johari Hotel pembeni kuna mjengo ulikuwa unaitwa Stone Town Lodge. Ile Stone Town Lodge ikachukuliwa pia, nikaanza kufanya administration pia ya bed and breakfast. Sawa. Pale na upande wa pili kulikuwa pia kuna apartment nyingine chini yake ilikuwa kuna kampuni ya Ocean Tour, lakini nikawepo pia pale vyumba vile huku na huku naongoza mimi mwenyewe, na kuna vijana wenzangu ambao walioajiriwa na utajiri wetu ama kaka yetu ambaye aliweza kunifungulia ile kampuni. Na nilifungulia ile kampuni sio kwamba mimi nilienda kumfuata mtu nataka kufunguliwa kampuni, hapana.
Ndio.
Ni muonekano na ule ueledi ambao nilikuwa nao wa kufanya kazi hizi za utalii, na ndio maana ule mtu alikuja physically and meet me na kuniambia hicho kitu. Sawa. Ambaye pia kabla kunifungulia hiyo kampuni ya utalii alienda kuangalia, nikamwambia nilipitia Fisherman Tour. Yeye anaitwa Talali Salim, anaishi Oman, lakini anafanya kazi Urusi na sehemu zingine submarine. Sawa. Lakini alipitia kwa watu tofauti ambao walikuwa wananiona mimi weledi wangu wa kufanya kazi hizi, na ndio maana aliniamini mimi kuweza kufungua hichi kitu na mimi nikasimamia hiyo sehemu. Lakini sio sehemu hiyo pia, kuna vijana tofauti. Kwa mfano, kuna mdada mmoja wa Madagascar anaitwa Nadia Solonirina ambaye alikuwa ni presenter wa kampuni inaitwa Voyageurs du Monde. Ni kampuni kubwa sana kuzidi hata ile Leopard Tour, si unasikia kuna Leopard Tour na mengineyo.
Eh? Eh.
Sasa yeye alikuwa ndo kama vile wakala wa kampuni hiyo hapa Zanzibar. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama vile yeye na mimi ndo mawakala hapa Zanzibar kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Huko naona kwa ule uzoefu ambao niliweza kujifunza kupitia sehemu tofauti na kwenye kampuni ambayo nilikotokea huku Fisherman Tour, na jinsi nilivyoweza kuipenda sekta ya utalii, ule muonekano wangu na ile kujiamini kwenye kazi, nikaweza kuwa katika sekta tofauti na kujifunza vitu tofauti tofauti.
Sawa, hongera sana.
Huko naona. Asante sana.
Watu wanakutazama.
Naam.
Watu wanakutazama na watu wanataka kujifunza, labda katika mitandao ya kijamii au sehemu ya au namba zako za simu, licha ya kwamba akikuhitaji akufuate sehemu fulani ndipo umwelekeze kuhusiana na utalii au umfunze kuhusiana na utalii. Wanakupataje katika mitandao ya kijamii pamoja na namba ya simu?
Unajua mimi kupatikana kwangu ni rahisi sana kwa sababu sehemu yote napokuwepo mimi lazima watu wajue. Unajua, sehemu yote napokuwepo mimi lazima mtu ajue. Nikipita sehemu lazima mtu ajue, mtu fulani kapita.
Kama unapita.
Nikienda sehemu lazima mtu ajue, kwa sababu unajua mtu maarufu ni tofauti na mtu wa kawaida, na maisha ya mtu maarufu inakuwa ni kama kioo cha jamii, kila mtu amtizama, kila mtu anataka kumuona.
Ndio. Anataka kumuona.
Mimi kwenye mitandao ukiingia kwenye Google ukiandika Zanzi Guide, Zanzi Guide, Zanzi Guide, kwa mfano Zanzibar, sawa, ukaandika Zanzi, sawa, ukaitoa ile ba, kisha ukaandika guide.
Zanzibar? Okay. Ndio, umemaliza ile bar guide.
Guide maana mtembeza wageni. Zanzi Guide, ukiingia kwenye Google unaweza kunipata, ukiingia kwenye Facebook unaweza kunipata, ukiingia kwenye Instagram unaweza kunipata. Yaani mitandao yote ya kijamii ukiandika Zanzi Guide is only me, ni mimi peke yangu.
Ni wewe tu.
Na Zanzi Guide mitandao yote ya kijamii Zanzi Guide ni mimi peke yangu kwa Zanzibar.
Katika mitandao yote ya kijamii wanakupata kwa jina hilo. Namba za simu?
Na namba za simu plus ama niseme Zantel la zamani 50 55 27, namba yangu hiyo
Namba za simu? Yes. Irudie kwa 07. Wengine hawaelewi Zantel.
0777 50 55 27
Okay, sawa. Kwa hiyo wakutafuta wanakutafuta.
napatikana.
Labda kwa kumalizia, ushauri wako kwa vijana ni upi?
Ushauri wangu wa vijana, kwanza kwa vijana ambao wako katika sekta ya utalii, tuweze kujiboresha na kufanya kwa weledi mkubwa sana kazi hizi, kwa sababu kazi hizi zinakuwa zinabadilika na utalii wetu wa Zanzibar sasa hivi umebadilika kutokana na nyakati. Unajua, tusome nyakati.
Utalii ambao tulikuwa tunafanya zamani, pindi nilipoingia kwenye utalii, ulikuwa utalii wa kawaida wa mazoea, lakini sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Kwa tujiboreshe vijana wenzangu, wewe, mimi na mwingineo, tuweze kujiboresha kwanza, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, ama sisi ndio tunaweza tuna represent nchi, sawa, kabla mtu yote, kwa sababu yule mgeni anapokuja, wewe ndio unakuwa kama vile wakala wa nchi yako wewe, kwa mfano, na kwa presenter, sawa.
Ndio.
Usafi ni kitu muhimu, tunukie vizuri, na zile herufi A, B, C, D, E tukiweza kuzifanyia kazi vizuri katika sekta yote ambayo unaingia utaweza kufiti vizuri. Naona A nakukumbusha kwamba ni appearance, muonekano katika kazi, muonekano, uwe na muonekano mzuri. Sababu maana uvae nguo, nakwambia hata kama katika Uislamu nakwambia alislam nadhifu, sawa, fatanadhafu, basi tuwe wasafi kwenye kazi zetu.
Nisafishe.
Unaona, uipende kazi yako. Unaona, uvae nadhifu, nguo ambazo zinaonekana na mtu, japokuwa ndio hivyo, sio kila mtu anaweza kununua kaunda suti, lakini na wengine pia unaweza kununua suruali ya 25,000, lakini namna gani unaweza kuimatch ile suruali ukaweza kuonekana katika muonekano tofauti na mtu mwingine.
Smart.
Uko naona, kwa sababu kuna beach boy na tour guide. Sasa wewe ni tour guide, sawa?
Lazima
A, appearance, B, body structure. Body structure ni uweze kuvaa nguo ambayo inaendana na mwili wako, usivae nguo tena inazidi mwili wako, unaonekana kama enzi zile za ukoloni watu walikuwa wanavaa manguo makubwa. Uko naona. C, civilization. Civilization maana ni ustaarabu, sawa? Ustaarabu, adabu wanasema. The way utaweza kuwa na wale wageni na the way utawa treat na service yako na jinsi utaweza yani tabia yako kuionyesha kwa wale wageni, ndivyo review yako pia inakuja kwenye kampuni ama kwenye kazi yako. D, education. Japokuwa tujasoma sana, lakini tuwe watu wa kuweza kuchunguza vitu na kuvifuatilia kiundani zaidi kabla ya kuweza kuvizungumza kwa mtu ama kwa mgeni. Tuifuatilie vitu kwa undani zaidi ili tuweze kuvizungumzia hivyo vitu. Sawa? Na E, be creative, yani kuwa wabunifu wa vitu. Usitake kila siku miaka 20 unafanya kazi kwenye kampuni ya mtu, ama miaka 30 ama miaka yote unakuwa mfanyakazi kwenye kampuni ya mtu, lakini ukitaka kuangalia kuna wazee wetu ambao tumewakuta katika sekta ya utalii miaka na miaka wanafanya kazi za utalii, na wengine wana watoto wao ambao pia wanafanya kazi za utalii, lakini wazee wale bado wanaajiriwa kwenye kampuni. Unaona, sio kwamba hawahitaji kufungua watu wa kampani zao, wanahitaji pia kufungua watu wa kampani, lakini uwezo wanakuwa hawana. Lakini kwa sisi vijana tuna uzoefu mkuu, tuna opportunity nyingi sana za kuweza kufungua kampuni zetu wenyewe kwa kujitegemea. Uko unaona, kama kazi unaijua, lazima mtu awe mbunifu. Bila kuwa mbunifu utafanya kazi katika sekta ya utalii miaka 20 lakini hauna mabadiliko yoyote.
Yoyote.
Uko unaona. Kwa hiyo nakuomba na wewe pia hata katika sekta yako ya kazi kuwa mbunifu. Uko unaona, uwe na muonekano mzuri na maadili pia yaweze kutubeba.
Ndio.
Naona.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Nafikiri maelezo yako yamejitosheleza na vijana wameweza kuelewa kuhusiana na fursa pamoja na utalii mzima kwa ujumla.
Ndio. Asante sana.
Asante sana kwa kushiriki. Mtazamaji wa Zantime, na huu ndo mwisho wa mahojiano yetu kwa siku ya leo. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na fursa za vijana katika utalii. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi chengine. Kijana usiwe nyuma katika sekta hii ya utalii. Mgeni wetu amezungumzia mambo mengi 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 sana, na usmati pamoja na creative na ubunifu, hivyo ni vitu muhimu ambavyo amesisitiza. Pia ukimhitaji, ametaja namba zake za simu pamoja na mitandao yake ya kijamii anapopatikana. Mtangazaji wako ni mimi Warda Hamid. Hadi wakati mwingine, kwa heri.